Alilopewa na Mungu wake tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 aliporudishwa toka mautini.
Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake. Kisa cha Mbarikiwa ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mchungaji Mbarikiwa ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Malalamiko yake mtu wa Mungu yamegeuzwa, amepewa kesi, huwezi amini. Asemayo ni kweli na ushahidi anao, lakini bado amepewa kesi. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema, wenye mamlaka mtendeni ya haki. Mbarikiwa apewe haki yake, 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 Mbarikiwa apewe haki yake. Ninajua fika kwamba afanyacho ajiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mahali anapona uovu ni lazima akemee tena aonge. Kwa wanasiasa anagusa, maskofu, manabii anagusa, wawe waimbaji anagusa, tena wengi wao hawapendi. Wanasema kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui yeye ni nuru. Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake,
Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua bado Mungu ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiita ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumdhulumu watakaye. Ukiwagusa wanasema utujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi. Wamempa majina ya kila namna, wakisema ni kimbelembele. Wengine wanasema huyu anatafuta kiki. Nionge ukweli wa moyo, yeye hawezi kuvumilia anapona dhuluma. Li dunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkimuondoa ujumbe mtabaki nao. Lakini najua Kuwa nikipodha joto. Haya basi, niendeleeni kumchukia, wazeni lolote, mpeni haki yake.
Mbarikiwa apewe haki yake, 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 Mbarikiwa apewe haki yake.